Mapambano haya hakuna kitu kidogo, hakuna kitu kidogo kwenye mapambano yetu haya, haswa sisi wa mkoa wa Mara ambao tuna mazingira haya ya kwamba mtu anatoka Nairobi asubuhi, jioni anakuwa yuko Bunda. Kwa hiyo tunajitahidi na nawashukuru wadau wote upana wa mapambano haya, haswa kwa sisi wetu mkoa wa Mara. Nani anaumia? Jibu ni sote tunaumia. Serikali inaumia, wananchi wanaumia, na ndiyo siri ya COVID-19 kwenye uchumi na kijamii. Unamaliza kila, unachukua kila mtu mpaka mama ntilie anaathirika kwenye jambo hili. Kwa hiyo jambo kubwa lingine ambalo tunalo sasa hivi kubwa sana sana sana, na waomba bado wanamara wenzangu wasione kama tunachongeana. Hatuchongeani, tunasaidiana. Hii vita tunapambana na adui mkubwa mno, haonekani, is invisible. Kwa hiyo huwezi kusema basi vyombo vya ulinzi na usalama ndio vitapambana naye. Hii ni mapambano ya watu wote. Narejea tena kusema watu wa Barrick, hii ni jambo kubwa sana mmefanya sana, kwa sababu inatusaidia kwenye kampeni hii. Una uhakika yani, ukimkuta mtu sokoni, hospitalini, stendi, kapanda basi hakunawa mikono, hana kisingizio cha kusema maji pale yamekauka, hakusema maji hayakuwepo. Kwa hiyo tunaweka mule mote kwenye mastendi, kwenye hospitali, tumesema masokoni, kama taasisi kubwa kubwa hizi kama polisi na nini, mahakamani, ambapo watu wanakwenda wengi. Lakini even then, hata hivyo bado insistence yetu, shinikizo letu ni kwamba tunapokwenda sehemu tufanye jambo letu tuondoke.